Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Iyo mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Gwiji la Vipaji ni msusi wa nywele za aina mbalimbali zikiwepo mambo twist, selfie, yeboyebo, mabutu rasta, njia mbili, njia tatu, lakini na nyinginezo nyingi zifananazo na hizo. Leo ni siku nyingine, ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, tunakutana tangu mwaka ulipoanza, mwaka mpya, na hii ni video ya pili tangu mwaka umeanza. Lakini ndugu mtazamaji, jambo la msingi, naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zote tutakazokuwa tunazirusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Lakini vile vile Gwiji la Vipaji unaweza ukanicheck kwa namba ya simu ya 0712644408, lakini Instagram ni Gwiji la Vipaji Dread Master au Gwiji la Vipaji mtaji kipaji, lakini Facebook pia ni Gwiji la Vipaji. Ndugu mtazamaji, ungana nami katika video hii ambayo inaonyesha msuko huu ambao unauona. Ndugu mtazamaji, twende sawa. Naam, kama nilivyokuambia hapo awali, ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji siku hii ya leo nakuletea video hii nyingine ambayo inaonyesha mtindo fulani hivi ambao uko simple kabisa. Hizi ni nywele za mkono, lakini ni kastaili fulani hivi amazing, kastaili fulani ambako kapo simple sana. Hii staili unaweza ukasuka mtu wa jinsia ya aina yoyote ile, lakini kwa wale wanaume ambao wengi wao wanapenda kuisuka staili ni wasanii. Wasanii wanapenda kusuka staili hizi kama unavyoiona ndugu mtazamaji. Staili hii unaweza kuisuka kwa namna nyingi sana, lakini pia unaweza ukaamua kusuka kwa rasta, pia inawezekana. Ni triangle fulani hivi au pembe tatu fulani hivi ambayo kiukweli ipo simple, lakini inavutia kwa namna yake. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona, endelea kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuona ni jinsi gani ambavyo imesukwa style, lakini hata wewe pia unaweza ukasuka. Ni style simple ambayo inawezekana, ili mradi tu uwe unajua kusuka nywele za mkono. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii nywele unaweza ukaamua kuisuka kwa kutumia rasta, lakini mimi hapa nimesuka kwa kutumia nywele zake tu za kawaida, kulingana na muhusika alikuwa hataki kuongezea rasta za aina yoyote ile. Kwa hiyo hii nywele unaweza ukasuka kwa kutumia uzi, kwa kutumia rasta na matirio nyingine yoyote ambayo unahisi wewe inaweza ikapendeza. Kama nilivyokuwa nikisema ya kwamba siku zote kwamba katika fashion bwana hakunaga mipaka, kwa ni vile wewe ambavyo kichwa chako kitakutuma, lakini ili mradi tu uweze kufanya vizuri au kusuka vizuri fashion yako ambayo utaamua kuisuka. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, kwa wale ambao wanahitaji video za mafunzo ya ususi wa aina wa mitindo ya aina mbalimbali, unaweza ukanicheki Gwiji la Vipaji kwa nambari za simu kama zinavyoonekana kwenye video hii upande wa kulia chini, upande wa kulia ambapo kwenye logo hiyo ambayo imeandikwa Gwiji la Vipaji Dreads Master TZ. Chini yake kuna namba ya simu, unaweza ukaichukua ukanipigia, lakini pia unaweza ukanitext ukaweka comment. Ndugu mtazamaji, kama nilivyosema kwamba hii staili ni nywele za mkono kabisa, ni nywele za kawaida tu, ni nywele natural, lakini hii ni video ya pili tangu mwaka umeanza, na kitu ambacho ningependa kushare na wewe ndugu mtazamaji ni kwamba Gwiji la Vipaji ya kwa mwaka ulivyoingia, na mimi bahati nzuri ndipo siku ambayo nimezaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi wote team January, unaweza ukacomment, unaweza ukashare na mimi kwa kucomment kwa hapo chini ya happy birthday, unaweza ukaniwish kwa wale ambao hawakuweza kupata taarifa kama Gwiji la Vipaji nilizaliwa au siku yangu ya kumbukizi ya kuzaliwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, majira ya saa 9 usiku hivi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wale wote unajua inatia faraja kiupande fulani. Kwa wale wenzangu na mimi wote ambao ni team January, ambao unaona kabisa wewe ulizaliwa mwezi wa kwanza, basi unaweza ukadondosha comment zako hapo chini ili tuende sawa, kama ni namna fulani hivi tu ya kushow love au kushare siku moja kuzaliwa na Gwiji la Vipaji. Nataka na mimi pia niwajue wenzangu ambao wamezaliwa tarehe 1 na mimi Gwiji la Vipaji mtaji kipaji.
Ndugu mtazamaji, kwa hiyo nitoe angalizo tu au ombi kwa wale ambao wanahitaji kujifunza mitindo mingi au mitindo mbalimbali, iwepo ni sana sana dread. Watu wengi wamekuwa wakinisumbua au wakihitaji sana kujifunza dread, lakini kitu ambacho napenda kuambia pia ni kwamba wewe ambao unahitaji kujifunza, kitu ambacho mimi napenda ni userious wa mtu, tofauti na watu wengi ambapo wamekuwa wakinitafuta, lakini ukiwapa muongozo au ukiwapa utaratibu wanaingia mitini na mwisho wa siku inakuwa ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba kama unahitaji kweli mafunzo, jaribu kuwa serious, kwa sababu hata mimi gwiji la vipaji hapa nilipofika sikufika kirahisi azi mtu mwingine anavyofikiri, labda anavyodhani, labda hapana. Hii kazi ni ngumu, lakini pia ni rahisi kama utatia juhudi na nia na kumwomba Mungu. Kikubwa ni kumwomba Mungu ili aweze kukuwezesha, kwa sababu kwa akili zako peke yako daima hauwezi. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu, na wala usitumie uchawi, kwa sababu uchawi una kuzidiana, lakini Mungu hazidiwi na mtu aina yoyote. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu kuna faida kubwa sana, iwe Mkristo, iwe Muislamu, iwe hauna dini, iwe nini, lakini mtegemee sana Mungu. Mungu anajibu. Kwa hiyo nakwambia hivi kwa sababu hata mimi sikuwahi kuingia darasani, sikuwahi kwenda kwa mtu yoyote akanifundishe. Automatic vitu vyangu vyote ambavyo ndugu mtazamaji unaviona kwenye channel hii na vingine vingi ambavyo nafanya, inawezekana hauvijui wala hujawahi kuviona, ni Mungu tu ndiye mwalimu wangu. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nakutiza sana ndugu mtazamaji, wewe ambao unahitaji kujifunza, maybe unatamani kufika labda nilipofika mimi, japo na mimi natamani niendelee kufika juu zaidi. Hivyo kubwa ni kumwomba Mungu akuwezeshe, lakini pia na kufanya mazoezi mara kwa mara, juhudi na maarifa. Kwa mwanzo usipende kupata pesa kwanza, tafuta ujuzi kwanza, pesa zitakuja. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho ndugu mtazamaji napenda kushare na wewe wakati unazidi kuangalia hiyo video, huku unaendelea kupata maneno mawili matatu. Kitu ambacho niwaambie ni kwamba nimeona Watanzania wengi au asilimia kubwa ngozi nyeusi tumekuwa wavivu sana kuwekeza kwenye elimu, tumekuwa wavivu sana kuwekeza pesa kwenye kupata maarifa, umeona. Lakini unakuta binti au mama ni mwepesi sana kutoa pesa nyingi tu kugharamikia shughuli, maybe vigodoro, yani shughuli ya aina yoyote ile. Mwingine unakuta ni mnywaji, yuko tayari akanywe bia hata za shilingi ngapi kwa siku, kitu ambacho baadaye ataenda haja zitaisha. Lakini mtu huyo huyo anahitaji kupata ujuzi, lakini ukimtajia kiasi cha pesa anakiona kingi na anaingia mitini, kitu ambacho anasahau ya kwamba akipata ujuzi atazeeka nao. Lakini bia anakunywa leo zitaisha, atanunua vijora, atanunua madera, yatachakaa, yataisha. Lakini ujuzi daima hauishi, maana mpaka siku nakufa bado nakufa na ujuzi wako, kitu ambacho wengi wamekuwa sijui ni waoga, sijui ni nini, sijui hawajiamini, sijui mtu aamini katika ndoto yake, sielewi. Kwa wale ambao jamani mnanitafuta chonde chonde, naomba tuwe serious. Mimi napenda mtu ambaye yuko serious, kwa sababu hata mimi niko serious pia. Kwa hiyo sipendi mtu ambaye anapenda mzaa mzaa sana, anahitaji kujifunza kitu lakini analeta mzaa sana, bila kujua kwamba mtu unaweza kumtajia maybe labda nafundisha kwa 20,000 au kwa 100,000 au kwa 200,000 au 300,000. Anaona 100,000, 200,000, 300,000 ni nyingi sana. Anasahau ya kwamba 300,000 hiyo kwa mfano ukishajua ni maybe labda kwa vichwa vya 10,000 10,000 tu, ni vichwa kama 30 tu, kitu ambacho sidhani kwenye maisha yako baada ya kujua kusuka utasuka vichwa 30 tu, basi utakuwa kazi yako imeisha. Kitu ambacho utavuna hizo 300,000 mara kuvuna mara kuvuna kila wakati, kila nyakati, mpaka pale endapo Mungu atakuchukua au utaamua mwenyewe kusema mimi sasa hivi basi. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya kujua ususi, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona kama ni kazi ambayo ya ajabu au ni kazi ambayo ya kuzugia au ni kazi isiyokuwa na mantiki, niwaambie tu kweli, mnajidanganya. Hii ni ajira kama ajira nyingine, lakini pia mlipaswa mfikirie pia. Hata mimi gwiji la vipaji naweka huku YouTube, lakini sipati kitu kwa sasa, lakini naamua kuwawekeeni video ili yote ni kwamba nipate watu wengine ambao nao watakuwa inspired, watapenda kujifunza, lakini pia watapenda kazi zangu kwa namna moja au nyingine. Umeona?
Lengo ni kwamba tusapotiane, kwa sababu tazama, naandaa video hizi kwa gharama zangu na posti kwa gharama zangu. Alikadhalika, kama mnavyojua masuala ya bando, jamani, bando limekuwa ni kwazo sana kwetu kwa sasa, kwa sababu ya jinsi ambavyo imebadilishwa au jinsi ambavyo imekuwa imeongezeka gharama za vifurushi na masalio na kadhalika. Kwa hiyo jiulize, ni kwa nini mimi naweka huku ili wewe utazame, lakini unakuta kuna mtu ukimwambia bwana nafundisha kwa hela, ana doubt. Mbona hela nyingi? Anasahau ya kwamba hata yeye akishajua baadaye hatawasuka watu bure, lazima atawasuka, atawatoza pesa na yeye atapata pesa, maisha yaende. Lakini wai sasa wewe unataka uje upate mafunzo bure kutoka kwangu? Jamani, huo ni unyonyaji. Kuna watu ambao ni waungwana, mwingine anaweza akakurushia hata hela ya vocha kwa video hizi tu ambazo naziweka YouTube. Kuna baadhi ya watu kwa mfano wanaojifunza dread wameshafungua ofisi zao kupitia video zangu. Kwa hiyo kwangu mimi nasikia faraja, lakini watu imekuwa ni ngumu hata kusapoti kwamba hata bro bwana, hela ya vocha hiyo, hela bando hiyo, tupostie video nyingine, umeona. Lakini kitu kingine, ndugu watazamaji, nimekuwa nikiomba sana muwe mmeweka comment, ni mtindo gani mnaotaka nijifundishe, ni mtindo gani mnataka niwawekee, lakini ni kitu gani jamani. Comment zenu ni kitu cha muhimu, kwa sababu vitu vingi ambavyo nafanya kwa mawazo yangu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo, Gwiji la Vipaji niseme tu ya kwamba nawapenda sana, na msisahau jamani kushare, kusubscribe. Mnaposhare linki au mnaposhare video zangu na mnawasaidia na watu wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanatafuta sehemu ambapo wanaweza kujifunza ususi kwa namna moja au nyingine, lakini hawajui ni wapi. Kwa hiyo kupitia wewe utakaposhare utamsaidia mwenzako naye atapata kupata mafunzo. Lakini pia kama mimi nilivyoshare kwenu, kuna baadhi ya watu niweze labda naomba niweke clear hiki kitu, wamekuwa kidauti, mbona video zako zingine zinaanzia kati, zingine hazionyeshi hatua zote. Ni kwamba kama nilivyowaambia, ni ugumu wa utengenezaji wa hizi video, zinatumia gharama. Kwa mimi siwezi kuweka video ambayo ina hatua zote kwa free kabisa bila kipato cha aina yoyote. Ila niwaambie tu kweli, cha msingi ni kusubscribe, mambo mazuri yanakuja. Nitafundisha jinsi gani ya kufumua dread. Kuna mtu inawezekana umekaa na dread zako kwa muda mrefu na unahitaji kufumua na uelewi zinafumuliwaje. Nitafundisha pia, lakini pia jinsi gani ya kuitunza dread, jinsi gani ya kuosha dread, mafuta gani au vitu gani inabidi utumie dread yako izidi kuwa vizuri, izidi kushine, izidi kupendeza, lakini izidi kuwa na afya. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, naomba tusapotiane sana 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 sana. Tusapotiane ili kukuza hii channel. Mawazo yangu ni mengi au ni makubwa sana juu ya swala hili. Yote ni katika kusaidiana kwa namna moja au nyingine. Nashukuru kwa wale ambao wanatoka nchi tofauti, kutoka Senegal, Ghana, lakini Marekani pia China, mmekuwa mkinifuatilia. Nashukuru sana, Mungu abariki sana. Na mmekuwa ni watu ambao mnanipa changamoto, lakini pia mnanifanya niendelee kuongeza juhudi, kwa sababu mmekuwa mkinifuata WhatsApp, mnanicheki, mnahitaji bwana weka video hii, mnanishauri. Kwa hiyo ndugu watazamaji na wote tuliopo nchi tofauti, lakini hata Tanzania sana, naomba tusapotiane, tushirikiane. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Unaweza kunicheki kwa nambari ya simu ya 0712644408. Tukutane wakati mwingine, asante.